Habari gani wapenzi wafuatiliaji wa makala hii ya Hot News TV? Bana, ikiwa siku nyingine tena nimekuja na updates ambayo ina make headline sana kwenye social media. Ni story moja ambayo inamhusu bidada malkia wa filamu Tanzania maarufu kama Elizabeth Michael bana, mwanamke mlembo mlembo kibongo bongo, na kusema amekamilika kila idara. Lakini bana, tatizo la mahusiano kwa Elizabeth Michael naweza kusema limekuwa kama ni tatizo kwake, japokuwa amekamilika kila idara, ni mwanamke mzuri bana. Leo nimekuletea updates ambayo ina make headline ambayo inamhusu bidada Elizabeth Michael. Najua utajiuliza maswali mengi tena, imekuwaje kwaje tena nazungumzia mwanadada huyu kafanya nini, kwa muda huu kimetokea nini? Cha kwanza bana, fanya kusubscribe, lakini pia usisahau kudrop comment yako. Twende sawa. Bana, kitu ambacho kina make headline kwa social media ni kitu ambacho kinamhusu bidada Elizabeth Michael pamoja na huyu Majizo ambaye ni mpenzi wake, mtu ambaye kwa kweli wamefanya vitu vingi sana. Lakini bana, ka historia kafupi ka Elizabeth Michael kwenye mahusiano bana. Elizabeth Michael bana, baada ya kuwa na mahusiano na marehemu Steven Kanumba kidogo kwenye mahusiano yao, lakini japokuwa mahusiano yao yalikuwa chini chini, umeona. Bahati mbaya ndo amefariki kule kama ile ajali ilikuwa kwa sababu ni ghafla, umeona, akawa amefariki. Lakini baada ya hapo tena Elizabeth Michael bana alikuwa baada ya Steven Kanumba, kuna mtu mwingine ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano, lakini naye bahati mbaya naye akawa amefariki, umeona, akakopa kama kamkosi fulani hivi kupitia kwenye mahusiano kama hayo hapo. Lakini bana, Mungu sio Asmani bana, ndo kama mahusiano yameanza tena mapya na huyu Majizo. Lakini nakwambia kwamba Elizabeth Michael alikuwa ameanza mahusiano na huyu Majizo, ndio kipindi hicho sasa ambapo Majizo alikuwa amefall in love sana, alikuwa kuna mapenzi mazito na Hamisa Mobetto ambaye Hamisa Mobetto aliwahi kumzalia mtoto, umeona bana. Lakini baada ya hapo tena mlimbwende huyu Hamisa Mobetto alikuwa anampenda sana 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 Majizo bana, unaambia hadi kufika hatua ya kumzalia mtoto bana, si mchezo. Bana, mapenzi yao akawa moto moto sana. Nasikia mpaka Majizo bana alitaka kumuoa kabisa Hamisa Mobetto, lakini bana ndio hivyo bana, mwenye bahati habahatiki bana, unaambiwa bana, ndipo huyu sasa Elizabeth Michael bana na nyota yake bana, na ndipo Majizo alianza kumpenda kwa kasi sana Elizabeth Michael, na hapo penzi la Hamisa Mobetto ndipo likaanza kulegalega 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 mpaka hatimaye Majizo kuachana na huyu Hamisa Mobetto na ku Elizabeth Michael bana. Ndipo nakwambia bifu kali lilitokea kati ya Hamisa Mobetto pamoja Elizabeth Michael bana. Umeona, kwa bifu ilikuwa kali kwa sababu bidada huyu ambaye ni nani mlimbwende Hamisa Mobetto alikuwa analaumu sana kwamba Lulu ndiye chanzo kikubwa sana cha kuvunja penzi lao na Majizo, kwa sababu ni watu walikuwa na marengo bana. Haya ni mambo ambayo nayanukuu kutokana na wao jinsi walivyokuwa wanahojiwa. Kwa kama Elizabeth Michael bana alipora penzi la mwenzake ambaye ni huyu bidada Hamisa Mobetto bana. Mapenzi yakawa yameendelea hivyo hivyo, basi yakawa analalamika lalamika kila kuitwapo leo Hamisa Mobetto bwana kwamba Lulu ndiye aliyepora penzi la kwake kwa Majizo bana, kwa sababu Majizo naye na huyu mlimbwende ambaye ni Hamisa Mobetto ni watu ambao walikuwa wanapendana sana sana, ambapo mwanadada Hamisa Mobetto anadai kwamba walikuwa kabisa wanataka wafunge ndoa, lakini huyu bidada Elizabeth Michael bana akaingilia kati na hatimaye penzi lake kulivunja penzi la mwenzie bana. Umeona? Hapo mimi nanukuu mambo yalivyokuwa yanaendelea bana. Baada ya hapo sasa mapenzi yakawa yako moto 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 mpaka huyu Majizo naambiwa bwana aliamua kumtolea mali bidada Lulu nyumbani kwao kabisa kwamba anataka muoe bana. Na mipango ya harusi ikawa imepangwa kabisa kwamba muda fulani bwana ndoa yao itafungwa, lakini unaambiwa kabisa mkuu wa kamati alikuwa ni Paul Makonda, huyu mkuu wa mkoa bana. Basi bana, mambo yalikuwa ndio hivyo, watu wakawa wanasubiri harusi kwamba mambo yaende vizuri, na ndipo bidada huyu Elizabeth Michael bana akawa amefanya kama kapati fulani hivi, akafanya ile kama kugaa nguo zake, akatangaza kwenye Twitter, kwenye social media kwamba bwana, kama kuna mtu ambaye alikuwa anapenda nguo zake, alikuwa amemwona nguo, baadhi ya nguo yote ambayo ulikuwa umeiona Elizabeth Michael bana anagawa kama zawadi, baadhi ya nguo zingine akawa anaziuza. Basi bana, umeona? Lakini baada ya kuwa na Majizo bana, lakini huku mwenzake ambaye ni huyu Hamisa Mobetto akawa analalamika sana kwa sababu alikuwa amemharibia baadhi ya vitu, kwamba alikuwa anamlipia pango, kila kitu alikuwa anamfanyia kama mke bana. Lakini unaambiwa alivyokuwa na huyu bidada Elizabeth Michael bana, msaada kwa Hamisa Mobetto ukawa umekata kata kata, alikuwa amsaidii kitu chochote, na ukawa ukijua kwamba Huyu sasa bidada ambaye ni Hamisa Mobetto tayari anakuwa na mtoto wa huyu Majizo bana. Kwa msaada ukawa umekata kwa muda mrefu, msaada hautokei basi kwa sababu yuko na huyu bidada Elizabeth Michael bana. Basi alipokuwa wakimhoji huyu Hamisa Mobetto kuhusiana kwamba imekuwaje kwaje, mbona kama umepora mwanaume, basi ndo kama hivyo sasa bana, mimi sitaki kuongelea sana kwenye social media bana, anajua mwenyewe alichokifanya na huyu bwana yake. Hamisa Mobetto alikuwa anaongea kwa kinyongo kama mtu ambaye hajapenda kabisa kitu ambacho kimetokea bana. Lakini baada ya hapo unaambia basi mapenzi ya Lulu yakawa yako moto sana na Majizo, umeona mpaka mtu kumvisha pete na kwenda nyumbani kwa kina Lulu kwenda kutoa mali bana. Akamtolea kabisa mali. Lulu ni mchumba wa mtu kabisa bana, akamtolea mali kabisa. Ndio kama ukiona kama kuna picha nyingi sana ambazo mwanadada Lulu na Majizo bana zilikuwa zina trend sana, ni watu ambao kwa kweli walikuwa wanatokelezea sana wakiwa pamoja. Ndio kama picha ambazo tunaziona hizo za Elizabeth Michael pamoja na Majizo bana. Watu hawakutegemea pengine kitu gani ambacho kitatokea mbele, watu wategemea kabisa kwamba hii bwana itakuwa ni harusi. Sasa michache bana iliyopita bana, baada ya hapo bana kuna picha ambazo zilikuwa za trend kwenye social media bana zikimuonesha Elizabeth Michael pamoja na Majizo wakiwa pande zile za huko China bana, umeona. Na ikasemekana kabisa kwamba huko bana ndiko wameenda kufunga ndoa bana wao, lakini wakasema ndoa imefanyika huko pande za China. Lakini kitu cha kushangaza kwenye ile ndoa ambao wanasema wameenda kufunga huko China, hamna mzazi yoyote yule ambaye alikuwa na taarifa hizo bana. Na ndipo bana vyombo vya habari vikaanza kufanya mahojiano na familia mbalimbali ikiwemo upande wa Majizo, lakini upande wa Elizabeth Michael, na kuuliza kwamba je, imekuwaje kwaje. Kulikuwa na skendo ambazo zinagaa mtandaoni kwamba ndoa imeshafungwa nchini China bana. Lakini baada ya hapo majirani bana walivyohojiwa wakasema tunashangaa, maana sisi tulikuwa subira subira kwamba sherehe nini watu tufurahi hapa, mtoto wetu anaolewa, kwa sababu tayari Elizabeth Michael alikuwa ametolewa mali bana. Lakini bana kumbe bana unaambiwa ndoa haikufungwa wala nini, lakini wao wakadai kwamba mambo yameisha. Na ndipo sasa mkuu wa mkoa Paul Makonda bana akawa amemcomment huyu sasa kwenye post aliyoposti Majizo bana. Kuna posti moja aliposti wakiwa na Lulu, Majizo ndipo akakomment kwamba aisee dogo, hongera, umeamua kufungia ndoa yako nchini China bana, umeona? Kwa hiyo akashangaa, hey, kumbe ndoa imefungwa. Lakini kumbe bana ndoa haikufungwa kwa sababu Paul Makonda mwenyewe ndiye alikuwa mkuu wa kamati bana, kwamba yeye atahusika kwenye mambo ya kamati nini, michango nini, lakini mambo yakawa kimya kimya tena kwamba ndoa imekwaje kwaje, imefungwa imekwaje. Lakini kumbe bana tukaja kupata taarifa sasa baada ya kuzagaa story hapa na pale kwamba Lulu na Majizo penzi lao limevunjika bana. Ikawa kama mkosi vile, watu wakajiuliza pengine kwamba labda watu wengine ambao hawakupenda kabisa wakiwemo kama labda kina Hamisa Mobetto, kwa sababu alikuwa na kinyongo kuhusiana na bidada Lulu kwamba kuwa na Majizo, kwa sababu kama Lulu alikuwa amempora mwenzake huyu bwana, umeona bana. Kwa vitu vikaa vile watu wakataka ajue kwamba kitu gani ambacho kimesababisha Lulu na Majizo wako mbalimbali, na ndipo tukaanza kufuatilia fuatilia kiundani bana, kimbea mbea na kuja kufuatilia fuatilia bana, kuna skendo sasa zinavuja mitandaoni kwamba inasemekana kama bidada Lulu Elizabeth Michael bana eti kama alimuendea kwa mganga huyu Majizo bana, kwenda siku mwangia kama mpende zaidi. Ni stories hapa na pale ambazo zilikuwa zina trend kwa social media kwamba alimuendea kwa mganga, na ndipo Majizo akajua kabisa kwamba Lulu amemwendea kwa mganga, na ndipo akakata kabisa mizizi ya penzi lao, na penzi lao likaa kudola dolola kwa sababu ikawa ndio hivyo. Na ndipo Majizo bana akakumbuka sasa kwamba aisee, nimefanya kitu kibaya, akaanza kumkumbuka Hamisa Mobetto. Ndio kipindi kile kulikuwa na tetesi tetesi kwamba Hamisa Mobetto na huyu Majizo wamerudiana bana, lakini kumbe bana Majizo mwenyewe bana akawa anaanza kukumbuka baadhi ya vitu vya kwa Hamisa kwamba labda pengine Hamisa ndio mwanamke bora kwake. Basi akaamua bana kumchukua kabisa mtoto wa Hamisa na kuwa naye. Ndio kipindi kile picha zilikuwa zina trend sana kwenye social media ambazo zilikuwa inamuonesha huyu mtoto wa Hamisa Mobetto akiwa na baba yake wako Bennett Bennett. Watu wakawa wanajiuliza kwamba mtoto pengine amesababisha au Hamisa Mobetto amesababisha kwamba penzi la Lulu livunjike. Umeona? Kumbe bana ndio hivyo vitu ambavyo alikutana navyo huyu Majizo bana. Alivyoona kwamba Lulu kamwangia akaenda kwa waganga huko kwamba sijui ndo ampende zaidi, basi kaa ndio hivyo bana. Lakini mambo yao yalikuwa mapenzi moto moto hadi kwenye birthday ya huyu hapa ambaye ni Majizo, tulimuona Lulu akimuishi mwenzake kwa Furaha sana nini, umeona kuna clip za video ambazo zilikuwa za mahaba mazito ambazo watu tukiwaona huyu bidada Elizabeth Michael akiwa na Majizo bana. Basi bana, mambo yalikuwa ndo hayo ambayo alikuwa na trend sana kwenye social media, lakini pia wasema wazazi Majizo walikuwa hawajafikia kabisa swala hilo kwamba binti yao aoane na huyo Majizo bana. Basi bana, mambo yalikuwa ndo hayo ambayo alikuwa na trend kwenye social media kuhusiana na bidada bana Elizabeth Michael, na ndio maana nimeongelea kwamba kwenye swala la mahusiano limekuwa tatizo kwake sana, kutokana kwamba tunaangalia relationship aliyopitia na wanaume zake mpaka hapa alipofika, ndio kama tunaona kama penzi lake na Majizo limeenda tofauti kabisa, limekuwa vice versa bana. Watu walitegemea kuna wari nini, mambo yamekuwa tofauti tofauti bana, lakini bado Elizabeth Michael ni mwanamke mrembo ambaye anaweza kuwa na mwanaume yeyote yule kutokana na uzuri wake bana. Kila kitu amebarikiwa bana, muonekano na kila kitu bana. Haya ni machache tu ambayo alikuwa na trend kwenye social media. Ndugu mtazamaji, asante sana kwa kunitegea sikio. Bye bye.